69 Media exclusive update.
Mambo vipi mtazamaji wa 69 Media, tuko nje ya dimba la Benjamin William Mkapa na leo ni kilele cha wiki ya mwananchi. Leo wananchi wamekusanyana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiendelea ama wakienda kuanikiza siku yao. Wananchi wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi wapo wa kutosha. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nikwambie leo wananchi wanaenda kushuhudia vyuma vipya ambavyo wataenda kuvitumia kwenye msimu wa 2024 2025. Nikwambie kaa nasi 69 Media, tutakuwa tunakuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo wa hii leo. Fuatana nasi, kuna mambo mengi ya kimichezo kama unavyotazama wananchi wanaingia hapa uwanjani kwa siku ya leo. Wananchi wapo wa kutosha na wananchi wanakuambia we hauogopi. Dondosha komenti yako kuhusiana na siku hiyo wananchi, tukwambie wasanii wapo wa kutosha ambao wataenda kutumbuiza kwa siku ya leo. Niko na mrembo ameamua kumetisha nywele zake pamoja na jezi yake ya wananchi. Mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasma.
Nasma, niambie nini ambacho kimekuvutia siku ya wananchi na umejipangaje kwenda kusherehekea wachezaji wenu ambao mtawatumia kwa ajili ya msimu ujao?
Kilichonivutia kwanza kuja kuangalia Yanga Day ya leo, wachezaji tofauti tofauti, Prince Dube, Chama. Yaani nilikuwa kwanza namunao wacheza kwenye kikosi cha Yanga. Na kikubwa nimewafuata Chama na Dube nije kuwaona jinsi wanavyoperform leo hapa uwanjani. Yaani sina cha kusema sana, naipenda Yanga. Yaani natamani nibadilishe rangi yangu ya damu niiweke ya Yanga. Lakini siwezi, Mungu kashanipa.
Una hatari. Una hatari wewe.
Ningekuwa naweza ningeitoa ningeweka rangi ya njano au kijani. Yaani ninavyoichukia Simba. Yaani hiyo tarehe 8, tarehe 5 tumewafunga 5, tarehe 8 8. Au tunaweza tukaongezeka 16.
Wewe uogopi na kikosi chao? Uogopi na kikosi chao?
Wana kikosi gani? Mimi sijakiona pale. Jana si kimecheza. Bahati nasibu tu, mimi sijaona kikosi cha Simba pale kilichofanya, sijaona. Au wao wameonaje?
Ngao ya jamii msimu uliopita unaikumbuka lakini?
Naikumbuka sana, naikumbuka. Ngao ya jamii, naikumbuka sana, na mwaka huu hawachukui hata ngao ya jamii. Yaani tunataka tuufanyie ubaya. Kama wao walisema ubaya ubwela, sisi tunawafanyia ubwela, yaani ubwela kweli.
Nyewe ndio mtakuwa mnaharibia siku yao. Tuambie kwanza wachezaji umewataja hao, lakini tuambie kitu kingine ambacho kimekuvutia zaidi kuelekea kwenye tamasha lenu.
Kitu kingine kimenivutia, yani nimependa jinsi Yanga ilivyo, makombo alivyochukua au jinsi, yani kwanza nimependa tu kuja kuangalia Yanga kwa sababu nimeteseka sana miaka 4 mfululizo. Yaani naipenda Yanga yani kushinda, yani nimeteseka sana miaka 4 mfululizo, nimeteseka. Na kikubwa mama yangu kanitesa. Mama yangu Simba, yani Simba alikuwa ananitesa sana, mimi sijui nalala kwenye manini huko.
Kwa nini?
Yaani amenitesa sana. Nampa pole mama yangu. Eti yeye kachukua miaka 4, mimi nachukua miaka 7 mfululizo.
Si utamuona ugonjwa wa moyo.
Yaani siwezi nikamuua. Kwa sababu yani akose furaha kwa sababu amenitesa sana miaka 4.
Atakosa furaha.
Alipo ananisikia na asikia, amenitesa sana miaka 4 mfululizo. Hayo maumivu kwake.
Sababu ni ipi ya wewe kuipenda Yanga?
Mimi sababu ya kuipenda Yanga, mama yangu ni Simba, baba yangu Simba. Ila mimi maumivu yale nilikuwa napitia, yani tuseme Yanga inavyosema vibaya, nilikuwa naumia. Nikienda kwa baba yangu, nikienda likizo wanaisema Yanga vibaya, Yanga sijui mbovu, Yanga sijui nini. Mimi baki nachukia, kwa nini wanaisema vibaya Yanga, kwa nini? Ndio nikaanza kuipenda Yanga. Yaani nimependa kimtindo huo.
Sababu uliwaonea huruma. Kwa nini hii timu inasemwa sana? Ndio sababu hiyo.
Kwa nini wanaisema sana?
Ndio.
Ndio nilipenda kuanzia hapo. Yaani naipenda Yanga, naipenda, ningekuwa naweza ningebadilisha yani damu nikaweka ya njano au ya kijani.
Uko tayari kumuona semaji Bugatti akiwa anamuita Clatous Chota Chama baba?
Ah. Unasemaje?
Nakuuliza, uko tayari kumuona semaji akiwa anaita wachezaji wenu kwa mbwembwe? Haji Manara huyo.
Yaani natamani nimuone leo pale Manara. Na yani alivyofungiwa vile, yani nahisi leo nahisi baba atakuja kutoa yale yote alikokuwa anamsibu leo atakuja kuyamaliza leo uwanjani. Leo atakuja atajua mwenyewe huyo aende huko.
Umesikia uko donge hilo? Aise, basi nikuache uelekee ndani. Tiketi umekata lakini.
Nimekata, naanzaje kukosa kukata? Mimi mwananchi halisi nakosaje kukata? Au unanionaje?
Red Arrows mnawapiga ngapi?
Yaani hapo kwa misimamo 4. 4. Kama tulivyopiga kazi za chifu.
Tunapiga nao nne leo, anakula hapo, utakuja kuniambia.
Basi tukutane baada ya dakika 90.
Sawa.
Huyo ni mwananchi Young Africans, shabiki wa Yanga hapa, mwanadada ana vibe kweli kweli, ukimtazama anakwambia aliipenda Yanga kwa sababu aliona familia yake. Kwa nini anamsema sana huyu Yanga? Akaona huku anakosema huku, ngoja mimi nikamtetee, na yuko hapa anaipigania nembo ya klabu ya Young Africans. Endelea kufuatilia 69 Media. Mimi ni binti Po Imelda Po, matukio ya Young Africans ndo kwanza tumeanza.
69 Media exclusive update.